Sisi hapa shule yetu ina kauli mbiu kwamba mzazi ukimleta mtoto mara nyingi ukiwa na wasiwasi na ubora tunaotoa hapa, huwa tunatoa ofa miezi 3 mtoto anasoma bure. Ukisharidhika kwamba ndio unalipa ada yako. Kwa hiyo hii imekuwa ni chachu sana sisi kwa sisi kujifanyia tathmini ya sisi binafsi, na kweli mara nyingi wazazi wa namna hiyo kweli wanakuwepo na wakiwapa ofa ya namna hiyo, kweli baada ya miezi 3 wanapata matokeo chanya.
My name is Esther Buba John. I am a girl. My school name is St. Paul English Medium Pre and Primary School. I live at Kahama Town. My speech is about butterfly, butterfly, butterfly. Where do you come from? Where do you come from? I don't know. I don't know. You never, never know. You never, never know. Can you tell me?
Binafsi naitwa Bwana Kurwa Steven Ntaudimara, ni meneja wa shule hii ya St. Paul English Pre and Primary School. Nipo katika nafasi hii tangu mwaka 2023. Lakini shule yetu kwa urahisi zaidi inapatikana wilaya ya Kahama, manispaa ya Kahama, barabara ya Mama Farida almaarufu kwamba jina ya barabara ya Mama Farida, ambapo iko kata ya Nyasubi, ni moja ya kata ya iliyopo katika manispaa ya Kahama. Ukitoka na hii barabara ya Isaka Road utakutana na barabara ya Mama Farida. Kituo cha karibu ambacho watu wengi wanakifahamu ni kituo cha Golden FM. Baada ya Golden FM kuna kanisa la Anglikana ambalo ndio shule imo ndani ya fensi au uzio wa kanisa la Anglikana. Ukifika hapo utaiona shule yetu ipo na majengo yake yametulia vizuri.
Kwa majina naitwa Mchungaji Kanoni Esroni Yuba Kaziri, ni mchungaji katika kanisa la Mtakatifu Paulo Diocese ya Tabora, lakini pia ni mkurugenzi wa shule ya St. Paul Pre and Primary School ambayo pia inamilikiwa na kanisa la Anglikana Diocese ya Tabora. Shule yetu inaendelea vizuri kusema ukweli, tulianza na watoto wachache na shule hiyo imekuwa ikiendeshwa kwa michango inayotokana na waumini takribani miaka kama 5, licha ya kwamba ada zimekuwa zikilipwa, lakini ada zetu kwa kweli ni ada za kiutume, kwamba licha ya kwamba tunafanya biashara, lakini pia ni kwamba tunaihudumia jamii ambayo inatuzunguka. Lakini tumekuwa na mafanikio ya shule yetu kwa maana ya kwamba mwaka 2022 kuelekea 2023 tulifanya mtihani wa darasa la nne kwa mara ya kwanza tukiwa na wanafunzi wanane, lakini mafanikio yalikuwa ni mazuri kwa maana ya matokeo. Tulikuwa na A4 au A4 na B4 katika matokeo hayo, lakini mwaka wa 24 kuelekea mwaka 25 tulikuwa na wanafunzi waliofanya mtihani 11. Katika hao wanane wamepata A, lakini watatu wamepata B, na kuifanya shule yetu kusema ukweli iendelee kukua. Tulianza na mwaka huu wa 2020 tulikuwa na wanafunzi wapatao 12, lakini mpaka sasa tuna wanafunzi wapatao 190.
Tuna falsafa nzuri ya elimu ni kazi ambayo ndio tunatembea nayo. Elimu ni kazi na nidhamu kwa watoto wetu, ambao kwa sababu shule yetu katika mazingira ya dini tunawalelea katika mazingira hayo, lakini elimu ni kazi. Tunaamini kabisa kwa miaka hii kali tulionayo, mtoto bila kumwandaa katika misingi ya kujitegemea itampatia changamoto kubwa sana katika utu uzima wake. Kwa hiyo lazima tuandae mtoto katika umri wa awali kujua kazi ndogo ndogo anazozifanya kupitia elimu tunayoitoa.
My name is Rodrick Sanders. I'm a boy. My school name is St. Paul English Medium Pre and Primary School. I live at Kahama Town. I want to say Tanzanian food. Number 1, rice. Number 2, makande. Number 3, ugali. Number 4, cassava.
Ratiba yetu inaanza saa 1 kamili. Mtoto anatakiwa amefika katika maeneo yetu ya shule. Mwalimu wa zamu yupo. Akifika mtoto anaanza kufanya usafi wa kawaida kabisa wa mazingira yetu, kufagia viwanja na madarasa. Lakini vipindi rasmi vinaanza saa 2 kamili, watoto wote wanakuwa darasani kuanzia siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa. Ukifika hapa St. Paul English Pre and Primary School utajionea mwenyewe tofauti iliyopo. Kwanza tuna walimu bora wenye commitment ya kutosha katika kazi ya ufundishaji. Tunaamini mtoto wetu akifika hapa ndani ya wiki 3 za mwanzo ana uwezo wa kujipambanua yeye mwenyewe, yeye ni nani, anatoka wapi na anasoma wapi kwa ufasaha sana. Hicho ndio tofauti kubwa ambayo inatofautisha sisi na shule nyingine za English media, mchepuo wa Kiingereza. Kimsingi tunapokea watoto wote wa Kitanzania bila kujali dini yao au madhehebu yao yanayotoka. Tunaamini elimu ni haki ya mtoto yote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tuna mchanganyiko wa watoto wa Kiislamu, watoto wa Kikristo, wasio na dini pamoja na wa mataifa mengine wapo hapa wanasoma. Lakini sisi tunachojali ni kutoa ile elimu bora na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza utoaji wa elimu za shule ya msingi katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo hatuna ubaguzi, ingawa wakifika hapa watapata na malezi ya kidini. Kwa hiyo utakuta hicho kipengele kinatofautisha kingine na watoto wengine. Ila kwa siku, kwa mfano watoto wa madhehebu mengine wazazi wao wameridhia kabisa watoto wasome. Ila wengine wapo waliomba ikifika saa 7:30 siku ya Ijumaa wanaruhusiwa, wanakwenda kuabudu katika madhehebu yao, hasa watoto wa Kiislamu. Lakini sisi hatuna ubaguzi na watoto wengine wote, wote wanasoma. Kipindi cha dini wanashiriki wote, wanaimba, wanaabudu, wanaendelea na ratiba nyingine ya kawaida.
Ni mafanikio makubwa ambayo tunaona kwamba kama shule yetu tutaisimamia vizuri na tukaweka uwekezaji mzuri, tunaona kwamba jamii inayotuzunguka lakini pia na kwa kanisa litaleta manufaa. Kwa tuendelee kuwaomba wazazi na walezi na hasa watu wa mji huu wa Kahama kuendelea kuwaleta watoto wao katika shule yetu ya Mtakatifu Paulo hapa Kahama. Ni shule kama nilivyosema inayomilikiwa na kanisa, ambayo licha ya kupata elimu tu wanapata malezi bora ya kiroho kuhakikisha kwamba vijana wanaendelea kukua kimwili, kiakili, lakini pia na kiroho. Ni mazingira mazuri na elimu inayopatikana ni nzuri na malezi ni mazuri.
Kwa majina naitwa Johari Selemani, ni mzazi wa Julius, mzazi wa Wilson, mzazi wa Nelson, ambao ni wanafunzi wa St. Paul Pre and Primary School. Kiujumla shule ilituvutia sana kwa sababu ina walimu wazuri wanaofundisha watoto wetu, wanawafundisha darasani na maadili kwa ujumla. Shule ina maadili, unaona shule ina walimu wazuri kwa ujumla, watoto wetu wanapata elimu. Kwa tukajikuta tumevutiwa sana kuwapeleka watoto wetu St. Paul. Tulimpeleka mmoja, lakini baadaye tukampeleka na mwingine. Kwa tuna watoto wetu wawili hapo St. Paul, tumevutiwa sana. Ni shule nzuri, shule ina walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji. Tunaona watoto wetu wanapata elimu bora, wanakuwa na maadili wanapokuwa shuleni, hata wanaporudi nyumbani kwa ujumla tunafurahi sana. Mwanangu mmoja huu mwaka wa 6 tangu ameingia St. Paul, na mwingine huu ni mwaka wa 4. Mwanangu amesoma hapo kuanzia darasa la kwanza mpaka la sita, mwaka huu ndio yuko la sita. Na pia walifanya vizuri watoto wetu katika mtihani wa darasa la 4, walifaulu wote, akiwemo na mtoto wangu alifaulu vizuri tu. Kwa tunashukuru kwa hilo. Na huyo mwingine ambaye yuko darasa la 4 kwa sasa ilibidi tumpeleke na yeye hapo, mpaka sasa yuko darasa la 4, lakini anaendelea vizuri tu na aliwahi sana hata kujua kusoma. Kwa tunafurahia sana, yani kwa ujumla kwa kweli.
Tunafurahia sana. Mimi nashukuru sana. Nachoweza kusema kwa wazazi wenzetu, wawalete watoto wao, watoto wetu St. Paul. Kuna walimu wazuri waliobobea katika ufundishaji, mazingira mazuri, watoto wanapata maadili, wanapata elimu bora, wanapata maadili. Pia kuna usafiri kwa watoto ambao wanakuwa mbali na mazingira, usafiri upo, chakula kipo, watoto wanapata asubuhi chai, mchana wanapata chakula cha mchana, walimu wako vizuri, uongozi wa shule kwa ujumla uko vizuri kwa kweli. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzetu walete watoto wao, watoto wetu St. Paul Pre and Primary School kwa elimu bora kwa watoto wetu kwa ajili ya kujenga taifa na kadhalika. Tunashukuru. Tuwakaribishe sana St. Paul.
Shule yetu inapokea watoto wa miaka 4 na hawa watoto wanakuwa wanasoma mwaka mmoja kwa darasa la awali, na hii darasa tunaita ni darasa la kindergarten. Wanasoma mwaka mmoja wakiandaliwa kwa ajili ya kuanza masomo rasmi ya shule ya msingi. Mara nyingi watoto ambao tunawapokea hapa wanakuwa wanaendelea na mfumo wa shule ya msingi ambao kwa sasa hivi kwa mujibu wa taratibu za Wizara ya Elimu na mtaala ulioboreshwa, watoto wanaanza kusoma wakiwa na miaka 6 shule ya msingi, kwa maana darasa la kwanza. Kwa hiyo watoto hao tunawalea sisi wenyewe na wanakuwa wanapikwa. Kwa hiyo inakuwa kwa sisi upande mmoja inakuwa ni rahisi sana kwa sisi kuweza kuwaendeleza kwa maana ya darasa la kwanza. Sisi hapa tunasoma, tunafundisha masomo 7. Masomo menyewe yanakuwa ni kwa maana kwamba kwa Kiingereza labda pengine ni asome hivyo, labda pengine itakuwa na ufafanuzi wake. Tunasoma somo la numeracy ambalo wanaliita ni somo la hesabu ama kuhesabu. Kuna somo la healthcare and environment, hili ni somo linahusu elimu ya afya na mazingira, kuna namna gani mtoto anajitunza. Lakini kuna somo jingine inaitwa listening and speaking skills. Hapa mtoto anafundishwa namna ya kusikiliza na kuzungumza lugha ya Kiingereza. Lakini pia tuna somo la Kiswahili, na hili somo kwa sisi linafundishwa kwa sababu njia yetu ya mazungumzo ambayo ni medium ya mawasiliano sisi hapa ni Kiingereza. Kwa hiyo wanasoma Kiswahili kama somo. Lakini pia wana somo la utamaduni, ita ni culture, ambayo ni mara nyingi tunaliweka kwenye utamaduni ambayo inakuwa ni culture na sanaa, inakuwa hivyo. Lakini pia tunakuwa na somo la mwandiko. Wanafunzi wanafundishwa namna ya kuandika na kupangilia kazi vizuri ambayo ni writing. Lakini pia tuna somo la kusoma, na hapa sasa wanafunzi wanafundishwa kusoma zile mahili ya kusoma. Kwa hiyo ukiangalia hiyo tunakuwa na jumla idadi ya masomo 7. Sisi hapa shule yetu ina kauli mbiu kwamba mzazi ukimleta mtoto mara nyingi ukiwa na wasiwasi na ubora tunaotoa hapa, huwa tunatoa ofa miezi 3, mtoto anasoma bure, kisha ridhika kwamba ndio unalipa ada yako. Kwa hiyo hii imekuwa ni chachu sana sisi kwa sisi kujifanyia tathmini ya sisi binafsi, na kweli mara nyingi wazazi wa namna hiyo kweli wanakuwepo na wakiwapa ofa ya namna hiyo, kweli baada ya miezi 3 wanapata matokeo chanya. Lakini pia kuna watoto wale wa awali uliosema ni watoto wa chekechea ambao wanakuwa kwenye darasa la kindergarten. Mara nyingi tunakuwa tunakaa nao, yani tunawapata kwa 100%, tunabaki nao na wanaendelea darasa la kwanza. Lakini pia tathmini nyingine ambayo inakuwa inatolewa kwa maana tunaipata kutoka kwa wazazi ni matokeo ambayo tunakuwa tunayafanya. Mara nyingi tunakuwa tunafanya na shule jirani, lakini pia mitihani ya nje, mitihani ya taifa, na hiyo inakuwa inatupa chachu sana kwa maana kwamba watoto wanafanya vizuri. Binafsi mimi Watanzania wanaotufuatilia ama wanaosikiliza haya mahojiano, mimi ninawakaribisha sana Nawakaribisha sana St. Paul English Medium Pre and Primary School. Ni shule ambayo imejipambanua kwa maana inazingatia hali halisi ya maisha ya sasa. Mtoto tunamwandaa asije akawa ni tegemezi, ila awe tegemeo katika jamii.
Kwa wale watoto ambao wanatumia usafiri, mzazi akishafika siku ya kwanza akimripotisha mtoto shuleni hapa kwamba huyu mtoto naomba atumie usafiri, sisi tunampokea, tunachukua taarifa zake, anatoka wapi, anakaa wapi. Jukumu letu sisi ni kuhakikisha pale tunapomchukua mtoto, mzazi alipotuelekeza, tunamchukua tunamleta shuleni. Usalama namba moja unaanzia pale. Lakini mchana wakati wanarudi, tunahakikisha tunamrudisha mtoto pale tulipomchukua na mzazi wake anataarifiwa mtoto wako amefika salama. Kwa hiyo usalama katika gari ni 100%. Na katika gari zetu kila gari inakuwa na walimu wawili, mwalimu wa kiume na mwalimu wa kike, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wako katika mazingira salama ya gari wanapopakiwa na pale wanaposhushwa. Katika maeneo hapa ya shule wakifika, walimu wote ni walinzi wa watoto, kwa maana watumishi wote wa shule wote ni walinzi wa watoto, na bado tuna walinzi wawili wa kuzunguka maeneo ya mipaka ya shule kuhakikisha kwamba mtoto hatoki nje ya fensi bila taarifa yote ile, na katika kipindi chote cha masomo kuanzia saa 1 amefika hapa mpaka saa 10 kamili wanapoanza kurudishwa. Kwa hiyo wote wako katika usalama wa kutosha. Sisi tuna ratiba ya chakula kama ifuatavyo. Asubuhi mtoto anapofika hapa mida ya saa 4 anapata chai na vitafunio au uji, lakini watoto walio wengi wanapenda uji sana kuliko chai. Kwa hiyo uji wanapata siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa, kila siku saa 4 kamili. Lakini vile vile tuna ratiba ya chakula. Tuna chakula kikubwa kwa watoto walio wengi ni ugali na wali. Kwa hiyo wanapata ugali mara mbili kwa wiki na mboga za majani pamoja na maharage. Hali kadhalika wanapata wali mara mbili kwa wiki kila siku mchana na mboga za majani kwa wiki nzima. Lakini kuna siku moja wanapata chakula cha asili ambacho watoto wengi wameonekana kukipenda sana, makande. Wanayafurahia sana. Kwa hiyo katika swala la chakula kwa kweli tumejitahidi kwa kadri tunavyoweza ili mtoto asome vizuri. Tunaamini akishiba na akipata chakula anachokipenda mwenyewe, uwezo wake wa darasani unakuwa mzuri sana.
8, 7, 8, 8, 9, 9, 10, 91, 92, 93, 94, 95, 96, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Attention! Attention!
Kwanza kabisa watoto wote wanapofika kusajiliwa shuleni hapa, tuna maswali ambayo tunauliza wazazi wao. Kama mzazi ana bima ya afya. Kama mzazi ana bima ya afya, anatuachia nakala ya kitambulisho cha bima ya afya kwa maana ya dharura. In case mtoto anapata changamoto kwenye uwanja wa michezo, amegongana na wenzake au amekimbia ameteleza kidogo, tunampatia huduma ya kwanza hapa shuleni, na hatua inayofuata kama amepata majeraha makubwa tunamkimbiza hospitali kwa ajili ya kupata huduma zaidi. Vile vile tutamjulisha mzazi wake kwamba mtoto wako amepata changamoto akiwa kwenye michezo au amegongana na dharura, anatukuta tuko tayari tunamhudumia aidha hospitali au huduma ya kwanza hapa shuleni. Kwa usalama kwa kupitia bima ya afya na staff yenyewe iliyopo, tumejipanga vizuri sana kuhakikisha watoto wote wako salama, na in case madhara ya kiafya yanatokea wanapata huduma inayostahili. Kwa hapa shuleni nadhani unaona mazingira yalivyokaa. Hapa kushoto kwako, kulia kwangu hapa kuna uwanja mkubwa sana wa mpira ambao kila siku ya Ijumaa ni siku ya michezo mara baada ya vipindi vya asubuhi. Kwa hiyo watoto siku hiyo wanakuja na tracksuit zao, almaarufu wanaita tracksuit za Chelsea, ni za blue na raba za kwa ajili ya michezo uwanjani. Kwa hiyo ni siku maalum ambayo tumeitenga kwa michezo yote hapa shuleni kwetu.
My name is Julius Newton Maye. I would like to introduce my school. My school name is St. Paul English Medium Pre and Primary School. I love it so much. Since I started this standard 1 up to this time, I'm going to finish standard 7. I thank my teachers for helping me since I'm standard 1 up to this time I'm standard 6. I love so much my teachers and my guardians, my parents and my friends.
Good morning, children.
Good morning.
How are you today?
We are fine. And how are you?
I'm very well, thank you. I'm Bishop Elias. My name is Elias Chakupewa. Elias Chakupewa. This is my name. I'm come from Tabora. I'm the bishop of this diocese, Diocese of Tabora. Diocese of Tabora includes Kahama, Bukombe, and Mbogwe, and the whole region of Tabora. So I'm living in Tabora, but I normally coming to visit this area because I'm the bishop of this area too. Are you well?
Yes.
Good. Enjoy your day. Let's pray. Dear Heavenly Father, we are so thankful to have this wonderful time of being together with these wonderful children. We are very grateful for this day which you have provided for us. We pray that as you minister to us, particularly this morning, we pray that you will be with us all through. We pray for the teachers and the parents of these wonderful children, that when they pursue studies, you may continue to bless them and you may continue to make them grow well. We pray this through Jesus Christ our Lord. Amen. Bye.
Hapa tulipo, maono makubwa ya shule yetu ni kuiona inatoka hapa ilipo inaingia katika hatua ya pili zaidi. Tulikuwa hatuna level ya mabweni, lakini tuna mpango wa kujenga mabweni kwa ajili ya kuwahudumia watoto kwa urahisi zaidi. Kuna watu ambao wameomba kuja kusomesha watoto hapa, lakini wana changamoto ya mabweni na wako nje ya mji wa Kahama. Kwa hiyo ni kesi kufikia miaka 5 ijayo tutakuwa na mabweni angalau kuanzia darasa la 4 mpaka la 6. Najua miaka itakuwa imesha, mitaala mipya inakuja, watoto watakuwa wanaishia darasa la 6. Kwa hiyo tutajenga mabweni ya kuanzia darasa la 4 mpaka darasa la 6. Kwa hiyo tunaweza kuwapokea watoto wengi ambao na bado wengine wameopti baada ya kutumia usafiri watoto wawe na kaa shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo kwa miaka 5 ijayo tunatamani shule hapa ilivyo ibadilike zaidi. Tuna mkondo mmoja, tutakuwa na mikondo miwili. Ndio malengo na vision ambayo tunaenda nayo kwa miaka 5 inayokuja.
My name is Mary Christopher Justine. I am a girl. My school name is St. Paul English Medium Pre and Primary School. When I become grown, I need to be a doctor. That why I want to get a better education. Children's rights are right to get education. Number 2, right to get life. Number 3, right to get basic needs. The actions which show loving others, care for others, sending them at their home, give up the one who has disability.
Ukiongelea swala la ada unagusa uchumi wa mzazi mmoja mmoja. Baadhi hawana changamoto, baadhi wana changamoto, lakini kwa sisi St. Paul hapa tumejinafasi vizuri sana. Mzazi ana uwezo wa kulipa ada kwa awamu 4. Ina maana awamu ya kwanza inaanza Januari mpaka Machi, analipa sehemu ya ada. Alafu awamu ya pili inakuja mwezi April mpaka mwezi Juni, analipa awamu ya pili ya ada. Awamu ya tatu inalipwa Julai shule inapofunguliwa tena. Kwa analipa awamu ya tatu Julai mpaka Septemba, analipa ada vizuri. Lakini awamu ya mwisho ya 4 inalipwa kuanzia Oktoba mpaka Disemba. Kwa hiyo ukienda kwa grafu hiyo kwenda, mtiririko wa ulipaji ni mzuri sana kwa wazazi walio wengi. Ingawa wapo wengine ambao hawataki kulipa kwa awamu 4, analipa mara moja, ambao tunawashukuru sana kwa mtizamo huo. Kwa mara ya kwanza ufaulu wetu wa St. Paul English and Primary School ulikuwa ni mwaka 2023, ambapo watoto wa kwanza walifanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 4, na katika ufaulu wao hata sisi wenyewe tulifurahi sana kwa sababu walifanya vizuri sana.
Walipata watoto wote daraja la A. Kwa hiyo sisi tukaweka hiyo ndio base yetu ya shule yetu ya St. Paul English and Pre Primary School. Mwaka jana ambao ni 2024, watoto waliofanya mtihani na wenyewe walifaulu vizuri, walipata daraja la A. Kwa hiyo tumemaintain daraja la ufaulu wa A kwa miaka miwili mfululizo, na ndio inakuwa base yetu ya kuanzia katika masuala ya taaluma ya watoto. Yaani kwa ufupi sana nasema St. Paul English Pre and Primary School kwa Watanzania wote ni shule yao. Tunawakaribisha hapa Kahama katika kanisa la Anglican Nyasubi. Shule yetu ipo kwa ajili yao. Ujio wao kuja hapa ni mtaji kwetu. Kwa hiyo tunawakaribisha bila ubaguzi, kama nilivyosema hapo mwanzo, tunapokea watoto wa aina yote. Masuala ya ada yanazungumzika vizuri, masuala ya usafiri ndio umefika, ni nyumbani kwake hapa. Tunawakaribisha sana wananchi wote bila kujali kabila, dini au jinsia yoyote.